Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Nipate pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na by the way, issue ambayo imetrend na kumake headline katika social networks mbalimbali, hii issue inamhusu mkurugenzi ama mkuu ama founder naweza nikasema wa Clouds Media Group, hapa namuongelea Joseph Kusaga. Amefanyaje? Ni mara baada ya kupostiwa na Diamond Platnumz katika ukurasa ule pale wa Instagram na kumwish katika happy birthday yake, na Diamond aliandika caption inayosema hivi: ni wachache sana wenye roho kama yako ya kuridhia na kupenda kuona wengine nao pia wanafanikiwa. Naamini hiyo ni moja ya nguzo kuu zinazokufanya ufanikiwe zaidi. Happy, happy birthday Mr. Joseph Kusaga. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye afya, mafanikio na furaha zaidi. Na kuishia kwa kuweka emoji za motomoto. Lakini issue ambayo imefanya habari hii ikamake headline sana katika kurasa ule pale wa Instagram ni mara baada ya kuona comments za wadau mbalimbali. Na katika sehemu comment section tukamuona jamaa anaenda kwa jina la Sir Nature, nadhani wote mtakuwa mnamfahamu Juma Nature, ama ana AKA yake ambaye anajiita Kiroboto, na alicomment kwa kusema hivi: sawa kabisa, hafanani na fulani. Na watu wakaelekeza kwamba comment ya Juma Nature imeenda kabisa moja kwa moja kwa mkurugenzi wa Clouds Media Group, hapa namuongelea Ruge Mutahaba. Na ikumbuke tu kwamba Diamond Platnumz inavyosemekana huwa ana bifu na Clouds, na ndio maana nyimbo za WCB na nyimbo zake binafsi hazichezwi. Na pia jana tumeweza kuona katika kipindi cha Wasafi TV kinachoenda kwa jina la Refresh, TID pia kaliongelea hilo swala na kulalamika sana na kulia sana juu ya hilo swala. Na comment ya Juma Nature, wale watu walimshambulia kinoma noma na kuanza kumwambia Juma Nature mimi napita tu, wengine wanaanza kumwambia Kiroboto utafungiwa, wengine wanasema angalia fulani asikupin na wewe tutakuacha na kukusikia kama legendary wetu. Na hiyo comment imemake headline sana, mimi nikaona so kesi kwamba inawezekana beef la Clouds Media Group na Diamond likalimeisha baada ya kumuona mposti nani Joseph Kusaga. So mimi nimesema, lakini ni wadau mbalimbali ndo wamefunguka. Na mimi naweza nikakuacha na swali, wewe unaonaje? Ni kweli beef linaweza kuwa limeisha au ni amemposti tu kama mkuu na issue kama hizo hapo? Mimi sina la kusema zaidi, hopefully utakuwa na mawazo yako, basi usisite kudondoka katika sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Ni follow pale Instagram natumia jina moja tu, ni slimjr_255, utakuwa umetisha kinoma noma. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndo kitu ambacho, ila kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hapo utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mia mauchio, ciao.